Yona. Mfalume wa Ashuru akatuma jeshi lake kwenda Yerusalemu kumtisha Hezekia, kumtisha Hezekia pamoja na watu wake wajisalimishe mbele zake. Kumbe yeye hakujua Hezekia na watu wake walishajisalimisha mbele zake Bwana wa vita. Pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako. Yesu, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako. Yesu, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako. Hezekia alipokea waraka alioletewa unaomtaka jisalimishe mbele za adui zake. Kwa kweli uliandikwa maneno ya kutisha pia ya kufadhaisha. Waraka uliandikwa, msimsikilize, msimsikilize Hezekia mfalume wa Ashuru. Anasema hivi, fanyeni suluhu na mimi, mtaishi kwa amani. Jihadharini Hezekia asije akawadanganya akisema, Bwana wetu yuko nasi kutuokoa. Je, yuko Mungu mmoja aliyeweza kuwaokoa, aliyeweza kuokoa, waokoa watu wake, waokoa watu wake kinyume cha mkono wangu. Iko wapi ile miungu, ile miungu ya Hamathi, ile miungu ya Arpadi? Je, iliweza kuokoa, kuliokoa Samaria kutoka kwa mkono wangu? Tambua haya maneno ya mfalume wa Ashuru aliyanena kwa Hezekia, Hezekia mtu wa Mungu. Pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako. Yesu, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako. Yesu, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako. Hezekia kapokea waraka ule, kisha Hezekia akakunjua mbele za Mungu wa majeshi. Hasira ya Mungu ikawaka, akatuma malaika akashuka kuangamiza lile jeshi la kutisha. Mungu wangu ni yeye yule jana, leo na milele, na kunjua maneno yenu mbele zake Mungu wa Vita. Nakunjua uchawi wenu, nakunjua uganga wenu, nakunjua maneno yenu, nakunjua vitisho vyenu, nakunjua uchawi wenu, nakunjua uganga wenu, leo nakunjua maneno yenu mbele zake Mungu wa vita. Pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako. Yesu, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako. Yesu, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako. Pigana na watesi wangu, pigana kule kazini, pigana kule shuleni, pigana katika ndoa, pigana kwa watoto wangu, pigana kwenye ibada, pigana kwa wachungaji, pigana kwa waangalizi, pigana kwa taifa letu, pigana kwa rais wetu, pigana kwa viongozi wetu, pigana kwa jeshi letu. Pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako. Yesu, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako. Yesu, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako. Yeremia 33 mstari ule wa 3, ulisema nikuite, nawe Mungu utaitika. Mimi Baba nakuita, nakuita kwa yatima, kwa wajane. Mungu wangu nakuita, nakuita kwa Watanzania. O Mungu wangu nakuita, nakuita ndani ya kanisa. O Mungu wangu nakuita, nakuita kwa mkutano. E Mungu wangu nakuita, o nakuita kwa ibada hii. E Bwana Yesu nakuita, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako. Yesu, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako. Yesu, pigana vita ni vyako, pigana vita ni vyako. Aha, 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 aha. Twende, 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 cha, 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 cha. Zaburi ya 91 10 mpaka 11. Bwana anasema mabaya yatatupata sisi, wala magonjwa kuikabili nyumba yetu, kwa kuwa Bwana ataagiza malaika wako tutangulia na kutulinda